Nataka kuambia wewe Gladys Wanga ya kwamba nataka kufungisha ndoa na Mutahi Kahiga kwa sababu mnafanana.
Anafanana.
Yeah. Mimi nasema heri wachawi wawili waoane. Kwa sababu hao ni wachawi wajiroge.
Wajiroge wakufe.
Hao ni wachawi wawili wa taifa letu. Hawataki kuona umoja wa taifa letu.
Yes.
Wanataka kueneza siasa za ukabila na siasa za chuki. Kwa sababu ile maneno Mutahi Kahiga alitamka na ile maneno pia naye nani Gladys Wanga alimjibu, yote ni ukabila, kuna mtu mzuri hapa na chuki na fitina, unaona, na mbwembwe. Nataka kuambia Gladys Wanga, nimefurahi sana vile ulireact jana mambo na Mutahi Kagwe, amini Mutahi Kahiga, ya kwa sababu nyinyi wawili mmepatana. Jana ilikuwa hook up, tushawa hook up, sasa mmepatana. Sasa hivi mmepatana kama dating site. Sasa mnafaa muoane, mkuwe mume na mke, kwa sababu tabia zenu ni moja, si ndio?
Moja.
Alafu kitu ile nataka kuambia Gladys Wanga, unaonekana hii siasa uko na machungu nayo sana, ni kama unjapoa, kwa sababu nashindwa juzi tu, hata siku ijaisha ndio tumetoka kwa mazishi ya Raila Amolo Odinga. Umeanza kuemesha masiasa mingi. Kwani kama ulikuwa unangoja Raila Amolo Odinga akufe ndio usheni na mazishi yake ndio usheni na siasa? Ni kama ulikuwa unataka akufe ndio uenjoy mambo na politics, uenjoy ile mali ameacha kwa ODM ama legacy. I don't know what you are chasing. Kwa sababu hata hiyo siku ya mazishi, the D-Day, haukuwa unakaa kama mtu alikuwa anaomboleza. Wakati ule jamaa aliitwa Godowere wa Homa Bay, ule MP mwenye aliuliwa pale roundabout ya Ngong Road. Ulilia mpaka ukapikiria karibu utoe mpaka nguo. Karibu utoe nguo. Ulikuwa unalia sana. Karibu utoe nguo uonyeshe sing'ong'oi. Lakini ukafanya nini? Mazishi ya Raila Amolo Odinga ukakaa ni kama hata uombolezi. Gladys Wanga, sikuoni poa. Kwa sababu hiyo siasa uko nayo mingi after kifo cha Raila Amolo Odinga, iko na maswali mingi sana na maswali chungu. Ni kama kuna kitu unataka kubenefit kati ya chama cha ODM. Ni nini hizo siasa unaeneza kadha kadha hivyo? Gladys Wanga, get warned, na ujua kwamba hakuna Mkenya ama kijana yeyote atapigana kwa misingi ya kikabila. Hiyo puzi kaa nayo huko Homa Bay. Na tunasema kwamba hata wewe ukicheza ni one term.
One time.
Na tutaambia ma MCA wote wa Homa Bay wa kuibich. Kwa sababu wewe hufai kuwa kiongozi.
Ni one time.
One term.
One time.
One time.
One term.
One time.
Kata hiyo.